Mtu mmoja mwanamume ambaye hajafahamika jina lake amekutwa ameuawa kwa kupigwa na watu wasiojulikana na kutupwa jirani na makaburi ya Luwawasi, kata ya Mji Mwema, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Tupate taarifa zaidi.
Tukio hilo limetokea usiku wa Aprili 24. Mtu huyo anayedaiwa kuwa ni dereva bodaboda, mwili wake ulikutwa kwenye vichaka ukiwa na majeraha kichwani. Majirani walioona tukio hilo walitoa taarifa polisi, ambao walifika na kuuondoa na kuupeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea kwa uchunguzi zaidi. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya mkoa Dr. Phyllis Nyimbi amekiri kupokea mwili huo.
Ndiyo ndugu mtangazaji, nathibitisha kupokea mwili wa marehemu ambaye hatambuliki kwa jina, lakini nikimwangalia ni kati ya miaka 30 mpaka 40, umri wake unaweza ukawa hapo. Nimempokea na ameletwa na polisi asubuhi hii. Lakini vile vile nilivyomwangalia, kwa kuangalia ule mwili, anaonekana huyu marehemu amepigwa sana na kitu chenye uzito.
Wakiongea na waandishi wa habari, madereva wa pikipiki wa Lisaboni na Mji Mwema, wengine walikataa kutaja majina yao, wamesema kuwa matukio ya kuuawa kwa madereva pikipiki yamekithiri. Huyo ni dereva wa saba kuuawa kwa mwezi wa tatu na mwezi wa nne, ambapo mwezi wa tatu waliuawa madereva watatu na mwezi wa nne wameuawa wanne, hali inayotishia usalama wa maisha yao.
Lakini naomba jeshi la polisi waongeze nguvu na mbinu zaidi za kupambana na ile wahalifu. Kwa nirudi kwa wenzangu madereva wa pikipiki kote nchini, naamini nchi nzima wananisikiliza kwa sasa. Ninaomba tafadhali tutii sheria bila kushurutishwa. Tunapo
Kama serikali swala hili alijatilia mkazo, kwa sababu lingitilia mkazo swala hili na maana lisingeendelea kufanyika. Hili swala linachukuliwa lina uzito, swala hili halina uzito, halijakomeshwa swala hili. Ni kiasi kama ingepatikanika mmoja.
Kutokana na tukio hilo, kundi la madereva pikipiki wa Lisaboni na Mji Mwema jana walikwenda kuvamia nyumba ya Pengo Majuto iliyoko Mji Mwema, wakimtuhumu kuhusika na matukio hayo. Ndani ya nyumba hiyo walikuta injini ya pikipiki, spana aina mbalimbali, lungu pamoja na plate namba za pikipiki. Kwa hasira wakakusanya vitu vyake vyote vya ndani na kuvitoa nje, wakaviteketeza kwa moto.
Kwa kuchoma basi tu, yani sisi tumeamua kuchoma hivi hapa sababu tu na yeye apate hasara na polisi itakuwa swala hili hapa analifahamu. Kwa nini yeye aende akifika kituoni pale afu arudi akae siku 2 anarudi.
Katika hatua nyingine, kundi la madereva pikipiki zaidi ya 30 walimvamia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Abdrahmani nyumbani kwake Subira, manispaa ya Songea, wakamchukua na kumpeleka kwenye pori la Lipaya wakamchoma moto, naye walimtuhumu kuhusika na upigaji wa nondo pamoja na uporaji wa pikipiki. Channel 10 ilifika Lipaya mahali walipomchomea moto, mashuhuda wanasema.
Imani ni mwizi, katutesa ng'ombe pale mishene kwa mzee Januari. Anasema mimi sifi kwa tego. Kwa hiyo leo tego lake ndio hili hapa, mwandishi wa habari kama.
Channel 10 ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji kuelezea tukio hilo na mikakati ulionayo ya kupambana na mauaji hayo. Kamanda Mwombeji amesema yupo safarini Arusha. Waandishi wa habari walifika ofisi za polisi mkoa, kaimu kamanda wa polisi hakuwepo ofisini kwa wakati huo. Geoffrey Nilahi, Channel 10.